Nataka asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, ikiwa tunataka imani tulio nayo sisi ituzalie matunda na ituletee ushindi. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, neno lako ni uzima, neno lako ni taa, neno lako ni mbegu, linatuongoza kila siku. Na saa hii Bwana, tuko tayari, sema nasi kupitia neno lako. Fungua masikio yetu ya kiroho na ya kimwili pia, utufundishe yaliyokusudia asubuhi ya leo. Ulibariki neno lako tunapolichambua, tunapolifikiria, tunapoliwaza. Wewe mwenyewe Bwana utuelekeze kulitii sawasawa na mapenzi yako. Bariki chakula cha Bwana kilichoko mbele yetu, umekiandaa kwa ajili yetu siku hii ya leo, Bwana, ukitakase kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa kuwa umetupa nafasi ya kuja kwako na kula mezani pako, nasi tuko tayari Bwana utuhudumie. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Naomba washarika tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru sana mchungaji kiongozi mkuu wa jimbo na usharika kwa kunikaribisha kushiriki nanyi ibada hii ya siku hii ya leo ya Jumapili.
Eneo la leo tunalolizungumzia ni imani.
Ambie jirani yako, umepata kusikia habari ya imani? Kaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nina maswali kama matano nataka kuyafafanua tu kwa kifupi. La kwanza ambao nataka tukumbushane, juu ya imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni nini? Ndio swali la kwanza. Kama ungekosoma pale chini, angalia reference, nenda kwenye mstari mwingine ili uweze kupanua zaidi maana yake. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo ya hakika, ni mambo ya kweli yanayotarajiwa kutokea. Ni mambo ya hakika, ni mambo ya kweli yaliyopo, yasiyoonekana kwa macho, lakini yanayotarajiwa kutokea kwa uhakika.
Lakini ni cha uhakika, kinaishi, kinafanya kazi.
Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Kwa sio kitu. Hilo ndio jibu niliweza kufafanua kwa kifupi sana juu ya swali hilo la kwanza. Imani ni nini? Mambo yasiyoonekana lakini yapo, ni mambo ya uhakika. Hupaswi kuwa na mashaka juu ya uwepo wa imani. Ni nini? Ni mambo yasiyoonekana lakini yapo, ni mambo ya uhakika. Hupaswi kuwa na mashaka juu ya uwepo wa imani. Swali la pili, ikiwa ipo imani hii ipo na ni ya uhakika, chanzo chake ni nini? Kama ungepewa swali ukaambiwa ujibu, ueleze kwamba chanzo cha imani au asili ya imani hasa ni wapi? Maana kujua maana ya imani ni jambo jingine, lakini kujua asili ya imani na chanzo chake ni jambo muhimu. Wewe una majibu, lakini mimi nikupe jibu jingine la kukusaidia. Chanzo cha imani imeelezwa vizuri sana kwenye Biblia. Nikupe mstari mmoja tu ambao unaweza kuurejea. Warumi sura ya 12 mstari wa 3. Warumi sura ya 12 mstari wa 3. Ukisoma ule mstari, nenda kwenye reference tena pale kwenye Biblia, angalia mistari yote inayogusa eneo lile. Utapata kwa kirefu sana chanzo cha imani. Chanzo cha imani ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye chanzo cha imani. Kwa hiyo imani tulionayo sisi, cha asili yake, mwenye kuianzisha, anayekaa naye ni yeye yule ambaye pia haonekani kwa macho. Mungu haonekani kwa macho, lakini yupo, na ndiye aliyeanzisha imani hii tunayosema ipo, ingawa haionekani kwa macho. Kwa hiyo imani ya Kikristo imejengwa juu ya msingi wa Mungu mwenyewe. Yeye ndiye mwenye kutoa imani, yeye ndiye mwenye kugawa imani, yeye ndiye mwenye kumpa mtu imani.
Kwa hiyo kama hujajipanga sawasawa na Mungu wako, uwe una uhakika huwezi kuipata hii imani inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo kanisa linatukumbusha kila mmoja wetu ahakikisha amekaa sawasawa na Mungu wake. Maana ni Mungu pekee ambaye ni baba wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, muumba wa mbingu na nchi, ndiye anayetoa imani. Chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Swali la tatu, ikiwa inatoka kwa Mungu na Mungu ameileta duniani, sasa kazi ya imani ni nini? Kazi ya imani ni nini? Imani ina kazi gani hapa duniani? Mungu ameileta ili ifanye nini? Ili ifanye kitu gani? Yako majibu mengi, mimi nitakuchokoza kwa machache tu kwa sababu ya muda tulio nao. Kazi ya kwanza ya imani ni hii inayolingana na kichwa tulichopewa siku hii ya leo. Kazi ya kwanza ya imani ni kumletea mwanadamu ushindi, kumletea mwanadamu ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya shetani, dhidi ya ibilisi. Kwa mtu mwenye imani ni rahisi kuishinda dhambi. Mtu mwenye imani anaweza kumshinda shetani, anaweza kumshinda ibilisi. Unaweza ukarejea mwenyewe kwenye Yohana sura, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Lakini pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Pale utakutana na maelezo hayo niliyokupa ya kwamba imani akiwa nayo mtu aliyopewa na Mungu, inayotoka kwa Mungu, ambayo imani hiyo mtu ameishika kikamilifu, inaweza ikamshinda ibilisi. Ibilisi hawezi kushindana na mtu mwenye imani, tena imani iliyo kamilifu. Ibilisi hawezi kushindana naye. Akija kwenye moyo wako akipiga hodi akagundua kuna imani ya Yesu Kristo na imejaa kikamilifu moyoni mwako, hawezi kuingia. Na dhambi ikitaka kukujaribu haiwezi kukushinda, kwa sababu imani uliyo nayo ndani yako ni nguvu inayokusaidia kushinda dhambi. Kazi nyingine ya pili, imani humpatia mwanadamu wokovu. Mtu yoyote aliyepokea imani ya Yesu Kristo, imani hii ina uwezo wa kumpatia wokovu. Ukitaka kuokoka, ukisoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, utagundua kwamba kuna uhusiano kati ya wokovu na imani. Kwa mtu mwenye imani, maana Biblia inasema mtu anaamini na anakiri kwa kinywa chake hata kupata wokovu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Lakini vile vile soma Petro wa kwanza kwa ajili ya jambo hilo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa hiyo ni muhimu mwanadamu kutafuta kupatana na Mungu akiwa duniani, akiwa mzima, akiwa hai. Ni muhimu kutafuta kupatana na Mungu. Na kitu kinachoweza kukupatanisha na Mungu ni kupokea imani yake. Ukishaipokea imani ya Mungu ukaiweka moyoni, hapo umeanza mapatano na Mungu wako, hapo umetengeneza na Mungu wako, kwa sababu ile imani itakusaidia wewe kukuokoa kama tulivyosema, lakini pia itakuoshea dhambi zako na kukutakasa. Na kazi nyingine ya nne ya imani, mtu akiwa na imani, imani itamsaidia kumletea ushindi dhidi ya magonjwa. Tumepewa imani ili tusaidie kupambana na magonjwa na matatizo tulio nayo na shida tulizo nazo. Kazi ya imani ni kutushindia sisi na kutuletea uponyaji. Mathayo 15 mstari wa 28, ukiusoma huo na ukaenda kwenye reference zake utashangaa. Iko mifano mingi kwenye Biblia ya watu waliotumia imani kama mtaji na wakapona magonjwa yao. Kumbuka mwanamke aliyetokwa damu muda mrefu zaidi ya miaka 12, alimwendea Yesu kwa imani, akasema nikifaulu kushika walau pindo la vazi yake nina hakika nitapona. Akafanya hivyo akapona.
Yuko Bartimayo yule kipofu toka utotoni, alisikia habari za Yesu, akasema nimesikia anaponya, nimesema anafanya hivi, akachukua hatua, akatafuta Yesu anakopita, akamwita, akamwita kwa imani, na Yesu akamwambia unataka nini? Akasema nataka kuona, na kwa imani akaona. Wako watu wengi ningeweza kuorodhesha katika Biblia. Kwa hiyo moja ya kazi ya imani ni kutuletea sisi uponyaji. Mwisho, yako mengi, niseme la mwisho, niseme la tano. Humwondolea mtu umaskini. Moja ya kazi ya imani ya Kikristo ni kumwondolea mtu umaskini. Uo maskini wa kipato, uo maskini wa kiroho, uo maskini wa namna yoyote ile. Kazi ya imani ni kutuondolea sisi umaskini. Watu wengine sasa wanajiuliza mchungaji anataka kusema nini? Mwambie jirani yako hivi, wewe ni maskini kwa sababu huna imani kamili. Na hili nalisema kwa uwezo mchungaji. Wakristo tuko wengi ni maskini kwa sababu hatujakaa kwenye imani sawa sawa. Na mimi nataka kuambia, nimeona watu wengi kwenye Biblia, sina nafasi ya kuwasema hapa, ambao kwa imani wamekuwa mamilionea katika enzi zao. Moja ni Ibrahim. Alitembea na Mungu kwa imani, lakini hakuna eneo ambalo hakutajirika. Alikuwa tajiri wa kiroho, alikuwa tajiri wa kiuchumi, alikuwa tajiri wa kimwili, na kila eneo alibarikiwa kwa sababu ya imani. Mwangalie Suleiman, waangalie na wengine wengi ambao tunao, mwangalie Ayubu na wengine wengi kwenye Biblia. Kilichowaondoa kwenye umaskini hata wa kipato ni imani ya Mungu. Walimwamini Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la tatu, ikiwa imani hii ndio inafanya hizo kazi tano nimezisema na zingine nyingi, ungeweza kuendelea kuziorodhesha. Kwa nini basi imani hii ni muhimu? Yanauliza swali, umuhimu wa imani ya Kikristo ni nini? Kwa nini imani hii ni muhimu? Kwa nini ni muhimu niwe nayo? Kwa nini ni muhimu wewe uwe nayo hii imani ya Kikristo? Na kwa nini ni muhimu uwe nayo kikamilifu na si nusu nusu? Jambo la kwanza, kwa nini imani hii ni muhimu? Nimesema hivi, ni muhimili wa maisha ya mwanadamu. Imani hii ya Kikristo ni nguzo. Nikisema kusema muhimili ni kama hizi nguzo hapa. Unaona hizi nguzo nne hapa ni muhimili wa hili kanisa, zimeshikilia jengo. Kwa maana nyingine, imani ya Kikristo ni nguzo inayoshikilia maisha ya Mkristo. Na kama hizi nguzo nne hizi zikiondoka au zikikatwa, kanisa hili litaanguka. Kwa hiyo mtu asiyo na imani ya Kikristo ni rahisi kuanguka katika dhambi, ni rahisi kuanguka katika upotevu, ni rahisi kupotea katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo imani ya Kikristo ni nguzo, ni muhimili. Ukitaka andiko linalothibitisha hivyo, soma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 9. Jibu la pili, kwa nini imani hii ni muhimu? Nimesema hivi, humfanikisha mwanadamu katika maisha yake. Inalingana sasa na hiyo ya somo la leo ya kwamba imani iletayo ushindi. Mimi nimesema hapa ya kwamba imani hii humfanikisha mwanadamu katika maisha yake yote. Kwa hiyo ningeliweza kuita imani hii ni mtaji. Kitu chochote kinachokufanikisha kwenye maisha yako ni mtaji. Mungu ametupa mtaji, na mtaji aliotupa sisi ni mtaji wa imani. Ingawa haionekani kwa macho na ingawa ni kitu halisi tulicho nacho katika ulimwengu wa roho, ni mtaji ambao umetupa Mungu utusaidie kutufanikisha kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Itakufanikisha kiroho kwa kukuunganisha na Mungu, itakufanikisha kiuchumi kama tulivyoona, itakufanikisha katika mambo yako ya kimwili, itakuponya magonjwa na kuondolea shida zote, lakini pia itakufanya uishi vizuri katika jamii uliyomo. Maandiko yanayothibitisha ukweli huo, Mathayo 9 mstari wa 20 hadi 22. Lakini pia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 15.
Unaweza ukasoma mwenyewe kwa wakati wako. Jibu la mwisho na la tatu katika swali hili la tatu, umuhimu wa imani hii ya Kikristo, nimesema humuwezesha mwanadamu kuhesabiwa haki, humuwezesha mwanadamu kuhesabiwa haki na kuzijua siri za Mungu. Humwezesha mwanadamu kuhesabiwa haki na kuzijua siri za Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye imani ya Kikristo iliyo kamili moyoni mwake atakuwa amepata wokovu, atakuwa amepatanishwa na Mungu, na kule kupatanishwa na Mungu na kupewa wokovu, maana yake atakuwa ni mtakatifu, atakuwa ni msafi, na huyo Mungu anamhesabia haki. Na mtu akisha kuhesabiwa haki mbele za Mungu, maana yake amekuwa rafiki wa Mungu, na mtu ambaye ni rafiki wa Mungu, Mungu hataacha kumwambia siri zake. Tunamkumbuka Ibrahimu kabla Mungu hajaangamiza Sodoma, Mungu akasema yeye mwenyewe, hivi naenda kuangamiza Sodoma, namficha rafiki yangu Ibrahimu nisimwambie? Akasema hapana, Ibrahimu ni rafiki yangu, ananiamini, lazima nimshirikishe kwamba nakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Kwa tukiwa na imani, tuwe tuna uhakika Mungu atasema na sisi, na mambo yasiyoonekana kwa ulimwengu wa macho atatuonyesha. Mungu atatuambia mambo yanayokuja ambayo wengine hawayaoni katika ulimwengu wa roho. Wale walioko rohoni na katika imani huyaona mambo yale. Hata sasa tunao watu wengi katika ulimwengu huu waliofika kiwango hicho cha juu cha imani, wanaweza kuona mambo tusiyoyaona sisi watu wa kawaida, wao wanaona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma Warumi 1:12. Soma Warumi 1:12 na Wagalatia 3:11. Wagalatia 3:11. Hiyo itakusaidia sana kujua hayo mambo. Swali la nne, maana nimeambia na maswali matatu. Swali la nne. Ikiwa ndio hivyo basi imani ni muhimu kiasi hicho. Ni nguzo inayotusaidia sisi kushikamana na Mungu wetu, inayotuwezesha kupata haya mambo yote niliyoyasema. Sasa mtu angeniuliza, mchungaji, nimefurahi kujua hayo yote, sasa naipataje hiyo imani? Kwa nimeuliza swali hivi, mtu anawezaje kuipata imani? Mtu anawezaje kuipata imani? Au ni kwa namna gani mtu anaweza kuipata imani hii ya kimungu? Ninayo majibu madogo madogo kama matatu manne hivi. Cha kwanza, Biblia inatuambia nini juu ya namna ya kupata imani? Biblia inatupa jibu. Ni kwa kusikia neno la Mungu, ni kwa kulisikia neno la Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama tulivyo imani chanzo chake ni imani ni Mungu, na Mungu anasema nasi siku hizi kwa njia hili neno. Kwa chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu, kusikia neno la Mungu. Muulize jirani yako, katika maisha yako umesikia neno la Mungu mara ngapi? Muulize la pili, je, toka umeanza kusikia hayo neno la Mungu unayo imani? Muulize tena, unayo imani kamili? Warumi 10 mstari wa 17 itakupa jibu hilo. Warumi 10 mstari wa 17. Njia nyingine ya pili ya kupata imani ni kutenda kwa vitendo yale tuliyofundishwa na kuyasoma katika neno lake. Ni kutenda kwa vitendo yale tuliyoyasikia kama hivi ninavyohubiri ama tuliyosoma wenyewe katika neno la Mungu. Na hiyo ni kitu cha muhimu sana. Yakobo sura hii ya pili tuliyoisoma mstari wa 26 na Yakobo 1 mstari wa 22 unazungumzia habari hizi za imani ambayo lazima tuiweke kwa vitendo. Katika waraka tuliosoma hii siku ya leo, ukiangalia vizuri, yako maswali pale yanaulizwa na mtumishi wa Mungu Yakobo. Anasema imani pasipo matendo imekufa katika nafsi yake na haizai kitu. Kwamba imani pasipo matendo haizai, imani itendayo kazi.
Na hii tunaweza kuita
Kwa hiyo ukichukua imani ukajumlisha na matendo, unapata imani itendayo kazi.
Hili ndio jawabu lake. Ukichukua imani jumulisha na matendo, unapata kitu kinachoitwa imani itendayo kazi. Na imani itendayo kazi ndio imani inayoweza kuzaa, ndio imani inayoweza kuleta matunda, ndio imani inayoweza kufanya mambo makubwa. Watu wote tuliowaona katika Biblia waliokuwa na imani hawakuishia tu kumwamini Mungu, walienda hatua ya pili, waliingiza na matendo. Matendo gani walioyaingiza? Waliingiza kile kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Maana sio kila kitu, sio kila kitendo unachokifanya kinakubalika. Ni yale matendo tu ambayo yanaitwa mapenzi ya Mungu. Hayo matendo kuyaunganisha na imani ndio yanafanya upate imani inayotenda kazi, imani inayoishi, imani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo katika somo hili la Luka leo anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia laiti mngalikuwa na imani angalau kama chembe ya haradali, mngeweza kuambia mkuyu huu ondoka ukapandwe baharini, na mkuyu ungewatii. Hiyo ndio imani itendayo kazi. Si kwamba wanafunzi wa Bwana Yesu hawakuwa na imani, walikuwa na imani, lakini walikuwa na imani ambayo hawajaiunganisha na matendo. Na hiki ndicho Yesu alichokiona, ndilo lilikuwa tatizo lao. Kanisa asubuhi ya leo, kanisa la Kiluteri linataka tuone umuhimu wa imani, na linataka tujue ya kwamba tunao mtaji na kwamba mambo yote yanayotuzunguka tunaweza kukabiliana nayo na kuyashinda kwa imani. Ni vile tu hatujaitumia imani kikamilifu. Ndio maana dunia imetushinda, ndio maana dunia inatuhangaisha na tumekata tamaa, lakini ingalikuwa tuna imani ndogo tu kama chembe ya haradali, mambo yote haya niliyokuambia imani inafanya yangekuwa active kwenye maisha yako, yangekuwa hai kwenye maisha yako. Kwa hiyo imani tunaweza kuipata kikamilifu na kuona ikikua ndani yetu tukiingia kwenye vitendo. Ukianza kuingia kwenye vitendo ambavyo Biblia inasema tufanye, ukianza kufanya yale ambayo Biblia inasema fanya hivi, fanya hivi, hapo umeanza kuingia katika imani. Hapo umeanza kuingia katika imani. Jambo la tatu linalofanya imani iweze kuingia ndani yetu na kuwa nayo ni kulitii neno la Mungu. Kulitii neno la Mungu. Ni kwa kulitii neno la Mungu. Ukisoma Tito sura ya kwanza mstari wa 9 utayapata hayo maandishi. Tito 1:9 ama Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Jambo la nne ambalo linaweza likakusaidia wewe imani yako kuongezeka na kupata imani zaidi ni kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi. Biblia inatufundisha juu ya maombi na umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie wewe na anisaidie na mimi. Tujue jinsi ya kudumu katika maombi. Ni kwa kumwomba Mungu. Hawa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa wameingia kwenye hiyo hatua ya kuomba imani. Wakamwambia Bwana Yesu, tuongezee imani. Ni neno fupi sana lakini ni sala. Watu wanafikiri lazima sala iwe ndefu. Neno moja tu lile walilolisema, Bwana tuongezee imani, yalikuwa ni maombi yale. Yale ni maombi. Na wewe leo hii asubuhi ya leo, kanisa la Kiluteri linakukumbusha, linanikumbusha mimi na kukumbusha wewe. Ikiwa hatujakaa sawa sawa kwenye imani, muombe Mungu akupe imani kamilifu. Mimi ningetamani kila mmoja aseme, Mungu, nimekuwa ninakuamini muda mrefu, lakini leo ninakuomba kipekee unipe imani iliyo kamilifu. Imani inayoweza kuamuru mkuyu ondoka ukaondoka. Kitu kinachofanya imani isifanye kazi ni mashaka. Mnamkumbuka wakati Yesu anatembea kwenye maji na kijana wake mwanafunzi anaitwa Petro akatamani kumfuata, na Yesu akamwambia njoo, na Petro akateremka kwenye mtumbwi wakiwa baharini, na Petro akaanza kutembea juu ya maji. Kilichomfanya atembee juu ya maji ni imani. Ni imani, sio miujiza, sio uchawi. Lakini alipoanza kuona shaka, ndipo akaanza kuzama, na ndipo akapiga kelele akamwambia Yesu, niokoe. Watu wengi hawatoboi kimaisha, wana imani lakini imani hawasaidii kwa sababu wana mashaka. Na mimi nimeona mashaka mengi, ndugu zangu watumishi wa Mungu. Umeletewa mgonjwa, wewe ni muumini, unaambiwa wewe ni Mkristo.
Njoo ombea mgonjwa huyu. Mtu anajiuliza swali la kwanza, asipopona je? Uongo kweli? Si ndio swali la kwanza tunajiuliza? Ili hata wakati mwingine linatupa sisi shida wachungaji wa Kiluteri tukikutana na wachungaji wa Kipentekoste. Katika eneo hilo wa Pentekoste saa nyingine wanatuzidi, wana moyo tu wa kufakamia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pona pona, hata kama hajui atapona na paramia, mwishoni mtu anafunguka. Lakini ukiwaambia kina Kituu atajiuliza swali la kwanza, asipopona je? Mwambie jirani, acha kuwa na mashaka. Sumu ya imani ni mashaka. Mwisho, katika jibu la tano, nini kinaweza kusaidia kupata imani? Ni kukubali majaribu. Kazi ya majaribu, kukubali majaribu. Moja ya kazi ya majaribu ni kukuza imani tulionayo. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23. No, okay. Katika kudumu katika maombi sijawapa mistari, samahani. Yakobo 5:16 andika kwenye kudumu katika maombi. Yakobo 5:16 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, hiyo inahusiana na maombi. Hii ya kukubali majaribu andika Matendo ya Mitume 16:23 na Petro wa kwanza mstari wa 17. Nihitimishe. Mkazo ni nini sasa? Tunapaswa kukaza wapi? Tunapaswa kukaza kama ambavyo Yakobo ametufundisha ya kwamba imani pasipo matendo haizai. Tunapaswa kukaza katika lile fundisho ambalo Yesu amewaambia wanafunzi wake, mungelikuwa na chembe ndogo tu ya imani kama haradali, mungekuwa na uwezo. Nataka asubuhi ya leo kanisa linatuelekeza mahali gani tunapaswa kukaza. Tujenge maisha yetu katika msingi wa imani. Kwa sababu imani, nimeandika kwa kifupi, nimesema hivi, imani hukamilishwa kwa vitendo. Imani hukamilishwa kwa matendo. Ni matendo ndio yanayofanya imani yako iwe kamili. Kwa nini nasema inakuwa kamili? Hapo ndipo inapokuwa active. Hapo ndipo imani inapokuwa hai. Imani pasipo matendo imekufa. Unayo lakini imekufa. Muulize jirani yako, je, wewe unayo imani iliyo hai au iliyokufa? Wewe mwenyewe ni shahidi. Kama ni hai, hizo kazi ambazo nimezitaja lazima iwe inafanya kwenye maisha yako. Maana imani ikishakuwepo kwenye ndani ya mtu inafanya yale mambo matano ambayo nimesema ni kazi ya imani. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tutafakari kwa upya. Imani iletayo ushindi lazima iwe ni imani iliyo hai inayoendana na matendo. Mungu akisema usiue, usiue. Kwako hicho kitu kimekuwa hai. Una imani ya kutokuua lakini pia hujaua. Biblia ikisema usizini, ili iwe neno liwe hai na liwe na nguvu kwako, usizini. Usipozini, hiyo imani kwako imekuwa hai. Anaposema usiibe, usipoiba, kwako kile kitendo kimetimilika, hiyo imani ya kutokuiba ni hai kwako na inafanya kazi ndani yako, na kadhalika na kadhalika. Mungu akubariki na alibariki neno lake.